Ebana, habari yako mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana. Instagram na Twitter tunatumia Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa na bado tuko mtaani kuhakikisha tuna support pia yeyote yule ambaye anafanya kitu kizuri kwenye jamii la Tanzania, lazima tumsapoti. Na leo tumeamka na upande wa kusapoti biashara zetu na tuko maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Unajua kuna mtu anaweza akafanya biashara moja na maisha yakaenda, na kuna mtu akafanya biashara tofauti tofauti lakini akawa afikii malengo. Leo tuko na mwanadada, dada yetu, mama yetu ambaye anafanya biashara ya kofia kama unavyoona kupitia Taarifa Africa TV. Tunataka kuzungumza naye vitu vingi sana vya kibiashara. Kuna biashara nyingi, kwa nini kachagua uuzaji wa kofia? Utasikia pia kutoka kwake. Dadangu, habari ya kwako?
Nzuri, karibuni sana. Mimi naitwa Mrs. Fatuma Isa Kivina, lakini maarufu kama Mr. Cape, kwa sababu Mr. Cape ndo jina la kampuni ambayo tunatumia kuuzia bidhaa zetu. Mimi nimeanza biashara mwaka 1996 tukiwa Mbeya, lakini wakati huo tulikuwa tunauza vitu tofauti tofauti tukiwa hatuna duka. Baadaye ilipofika mwaka 2001 tuliamua kuhamia Dar es Salaam, na kwa bahati nzuri sana duka nililopo ndio duka anzilishi la biashara yangu ya kofia. Kwa hiyo tulipofika Kariakoo tulidili na handbags, caps, jeans, t-shirts, shoes. Lakini baada ya miaka minne mitano uchumi uliyumba, basi tuliamua kubaki na biashara moja ya kofia.
Na mpaka sasa hivi baada ya kuondoa hizo biashara nyingine ambazo ulizokuwa unafanya, biashara yako ya kofia unahisi inakava nafasi zote ambazo unazihitaji kwenye maisha yako?
Yes, binafsi mimi naona inakava kwa sababu kwanza nakuwa ninawaza kwamba nina aina tu moja ya bidhaa ninayouza. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba wateja wanapenda kofia za aina gani, rangi zipi wanapenda. Nimeshakuwa mzoefu kwa miaka mingi, kwa hiyo ninajua size wanazopenda wateja, rangi wanazopenda wateja. Kwa mfano mimi na wateja wangu wakubwa kutoka Kongo, Kenya na mikoa yote ya Tanzania. Kwa upande wa Kongo wao wanapenda rangi nyeusi tu na kofia ambazo ni round, au wakati mwingine watu wanasema baseball caps. Na wateja wa Kenya wao wanadili na rangi nyekundu tu. Wakati ukiacha wateja wote wa mikoa ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania wao wanachanganya aina zote za rangi. Kwa hiyo nimepata uzoefu huo baada ya miaka mitatu minne nilipoanza hiyo biashara, japokuwa mwanzo iliniwa vigumu, labda naleta kofia nyingi tu nyeusi na nyekundu, wakati wateja wa mikoani wanahitaji kuchanganya rangi. Au naleta kofia nyeusi kidogo, wakati wa Kongo wakija wanahitaji kofia nyeusi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimeipata nilipoanza biashara hii.
Na inakuathiri vipi mtikisiko wa kushuka kwa uchumi kwenye biashara yako?
Inaniathiri kwa sababu kushuka kwa uchumi ni sehemu zote, sio mimi binafsi tu peke yangu, kwa sababu tunawategemea wateja si kutoka nje ya nchi kama Kongo, Kenya na wateja wengine wa ndani ya nchi ambao ni wa mikoani. Kwa hiyo wao wanapokuwa wanauza zaidi na sisi tunapata mauzo makubwa. Kwa hiyo wao wanapokuja mteja labda wa kofia 50 akashuka akachukua 10, mteja wa mkoani anakuja wa kofia 200 anachukua 50, kwa hiyo na mimi inaniathiri. Kuhusu ofa za kofia, mimi ofa yangu nadhani iko kwa mtazamo tofauti. Mimi ninachofanya ni kwamba kwa wateja wangu wote wale wa jumla, akichukua mzigo labda wa thamani ya, na hiyo nafanya mwisho wa mwaka, kwamba akichukua mzigo wa thamani ya shilingi kadhaa, basi kuna kofia ambazo na ofa namuongezea. Kwa hiyo inakuwa ni wanafurahi. Kwa ikifika mwisho wa mwaka wanaambia mama, mwisho wa mwaka umefika, mimi nimenunua kofia labda za 200,000, napata kofia ngapi hapo? Kwa hiyo wamezoea, huwa anafanya miaka yote hiyo. Lakini kwa upande wa mtu akinunua mzigo huwa analipa zile gharama za delivery.
Okay, sawa. Mimi naona kama biashara kwa sasa hivi inaenda vizuri, sababu hata watazamaji wakikuangalia wanaona biashara inakwenda vizuri, na tukupongeze pia kwa hilo, sababu umethubutu pia unawakilisha wakina mama. Na ukitazama sasa hivi tumetoka tu kusherekea sikukuu ya wakina mama duniani, na Kuna mengi yamezungumzwa na viongozi mbalimbali wa serikali yetu ya awamu ya 5, lakini lengo ni kuhakikisha pia thamani ya kina mama inarejea na kuwa mstari wa mbele kutoka kwenye 50-50, sasa hivi tunatafuta thamani ya kina mama. Ni kipi kimekuvutia msimu huu hapa wa sikukuu ya kina mama ambayo inafanyika kila mwaka nchini Tanzania, ukasema ningepata nafasi ya kuzungumza na dada zangu, wanangu, wakina mama wenzangu, hichi ningekizungumza?
Kwa kweli sikukuu ya mwaka huu, sikukuu siku ya kina mama duniani imekuwa ni tofauti na miaka mingine kwa sababu wakina mama wengi sana, yani siwezi tu kuwaorodhesha, lakini imeonekana kwamba asilimia imeongezeka, wakina mama, wakina dada wameweza kufanya biashara, wakaweza kupata maendeleo makubwa. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya kufanikisha maisha katika taifa letu. Pia imekuwa ni moja changamoto kwamba ndani ya nyumba basi mzigo wote usimwachie baba, kwa sababu unaweza basi pia inabidi majukumu mengine usaidiane na baba katika familia yako.
Na siku moja moja labda baba anakuwepo hapa dukani kumsaidia mama,
Kwa kweli baba mimi kwa sababu alinipa, tulianza naye biashara, akanipa mawazo, akanipa akili, akanionyesha wapi tunatengeneza hizo kazi. Sasa ni wakati wake yeye anafanya biashara zake zingine, yeye anauza matrekta. Kwa hiyo kampuni ya Mr. Cap kuhusu kofia, mimi kama mama naiendesha na kuwa namuonyesha kwamba ninaweza.
na kweli umeweza. Sasa
Nimeweza sana, nimeweza sana.
bana, endelea kutazama Taarifa Africa TV. Tuko na Mr. Cape au Mrs. Cape hapa Kariakoo kwenye duka maarufu kabisa la uuzaji wa kofia. Lakini tumekutana pia na meneja mauzo kutoka hapa Mr. Cape Kariakoo jijini Dar es Salaam. Nimekuambia Instagram wanatumia Mr_Cape_shop. Unaweza kupata maelezo pale ni jinsi gani unaweza kuwapata. Sasa kila bidhaa, kuna bidhaa ambazo huwa zinaingia sokoni na zinafanya vizuri. Kupitia yeye meneja mauzo wa hapa Mr. Cape atatuambia ni kofia gani sasa hivi ambazo kwa siku lazima ziuruziwe na raia kibao wa Kitanzania. Habari yako kiongozi?
Bwana, asante sana. Kwa majina naitwa Hamadi Mpalwa, ni sales manager hapa Mr. Cap Shop. Na hapa tuna deal na kofia za aina mbalimbali, ambapo kwa sasa hivi kuna hii kofia ambayo ni ya Africa Unite, ambayo maanake ni kwamba tumeleta bara la Afrika kwa pamoja na kwa Afrika kwa moja. Na tunapoangalia swala zima la African Unite, tunaanzia kuangalia kuna Waafrika ambao wapo diaspora, ni wale ambao wanaishi kule, kwa hiyo waga pia wana sherehe yao ambao wanakuwa wanaifanya kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo basi na sisi tukaona sio mbaya tukiwaletea na Watanzania, kwa sababu na biashara yetu pia tunauza ndani na nje ya nchi. Tunafanya biashara Kenya, tunafanya biashara Uganda, tunafanya biashara Kongo, Kigali Rwanda, biashara Zambia, Zimbabwe. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kwamba tukiwa na hii hata pia watu wa Afrika waweze kupata opportunity ya kuwa na kofia kama hii. Kwa hiyo ni moja kati ya kofia ambayo sokoni inafanya vizuri sana na ni watu wengi sana wanaipenda. Kwa hiyo kwa kofia hii tuna round ambao wengine wanaita baseball, na pia kuna adjustable ambayo inategemea na kichwa cha mtu. Kwa kama ni ndogo pia ipo ya kusogeza nyuma, unaweza kusogeza. Na pia tuna kofia ya Big Five. Hii ni kutangaza vile vile utalii wa ndani ya nchi, kwamba tuna baadhi ya wanyama ambao wanapatikana katika mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo tukaona pia tutengeneze kofia ambayo ni ya Afrika, tukaweka na wanyama Big Five ambapo kwa Tanzania pia wanapatikana. Kwa hiyo tukaona sio mbaya pia tukiwa na hii kofia, watu wameipenda sana, na hivi ninavyokuambia kwamba inaendelea kuisha hivi sasa, kwa sababu na pia tunawapokea watalii na pia kuna wale matua guiding wanapenda sana hii kofia kwa sababu pia inavaliwa na watalii wengi. Na vile vile tukaona sio mbaya kwa sababu sisi ni Watanzania na tunajivunia Utanzania, tukawa na bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna rangi hii, tuna rangi ya kijani jeshi, tuna rangi ya blue bahari. Basi tukaona sio mbaya tukiwa na bendera pia ambayo inawakilisha nchi yetu na Utanzania wetu kwa ajili ya kujivunia. Na ni kofia ambayo inafanya vizuri sana. Wanavaa Watanzania, wanavaa wanasiasa, wakija wengine wazungu, wanataka kupelekea zawadi wenzao wananunua. Kuona pia tukaona sio mbaya tukipata opportunity ya kuweza kuwafanya ndugu zetu wakaweza kuvaa kofia. Na vile vile tulikuwa tuna kofia za nchi zote za East Africa, lakini kwa kofia za Kenya, kofia ya Uganda, kofia ya Rwanda, Burundi na kofia pia ya DRC Congo, na pia tulikuwa tuna kofia Zambia. Hivi ninavyokuambia kofia ambazo nyingi zipo out of stock, lakini kwa sasa hivi ambazo zinapatikana dukani ni ya Tanzania pamoja na hii ya DRC Congo.
Kwa hiyo na ni watu ambao pia tunafanya nao sana biashara na pia wanazinunua sana. Na vile vile tuna kofia ambazo wazee wetu wanapenda sana kuzivaa, zinaitwa Ojwang, na pia tunazo, na zilikuja kofia nyingi sana, na hivi ninavyokuambia zinaelekea kuishi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ndugu zetu ambao wanatuona kupitia Taarifa Afrika wakaweza kufika hapa Mr. Cap Shop Kariakoo, au kwa wale ambao wanataka tufanye delivery, we can do for them, kwa sababu siku zote kwa sisi motto wetu tunasema kwamba quality never goes out of style, kwamba ni lazima tukuletee kitu kizuri ambacho hakitoenda nje ya style ile. Kwa hiyo na tuna kofia aina mbalimbali na pia tuna plain caps. Hizi plain caps ni watu wanakuja kununua kwa ajili maybe wengine wanapenda kuweka logo zao, au wengine wanapenda tu kofia ambayo haijaandikwa chochote, na ni kofia ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi ndani na nje ya nchi, na tunawauzia sana watu wengi na tunafanya delivery kwa watu wengi sana. Kwa hiyo kupitia hii tukaona tuangalie promotion mbalimbali ambazo tunaweza kuwafanyia wateja wetu, na tumeweza kuzifanya kwa asilimia kubwa, na ndio kama ukiangalia kwenye swala zima la delivery tumeweza kufanikiwa kwa 100%, wateja wameweza kupata mizigo yao kwa muda. Na vile vile tukirudi kwenye ile swala la hizi kofia plain, tunazo rangi zote. Rangi zote ambazo mtu anahitaji zinapatikana na tunazo. Kwa hiyo mtu atakija anataka pisi 500, pisi 1000 tunazo. Na vile vile tukaona tusiangalie hapa tu, tuangalie pia kwa watu wa michezo, kwa sababu sasa hivi kuna jogging hizi, kuna watu wa michezo ambao wana kwa ajili ya hapa nyuma kipindi cha marathon tumeziuza sana hizi kofia. Tuliuza sana ile Kilimanjaro Marathon, tuliuza sana hizi kofia, na ilikuwa si chini ya pisi 5,000 6,000 tuliweza kuzimaliza hizi kofia opening cap. Kwa ni watu wengi ambao wanazipenda, ambazo ni kofia za sports. Na vile vile kwa watu wa mazoezi tukaona pia tusiwe na kofia hizi tu ambazo ni za open, pia tuna kofia ambazo ni za sports ambazo zinakuwa zina vijitundu kwa ajili ya mtu kuweza kufanya mazoezi, na vile vile kwa ajili hata ile jasho likaweza kupenya na ile hewa kuweza kuingia. Kwa hiyo tunazo za Adidas na pia tunazo za Nike kwa rangi zote ambazo watu wanakuwa wanazipenda na kuzihitaji. Yes.
Okay, mtazamaji umeona pia kofia ambazo zinafanya vizuri sokoni sasa hivi. Cha kuwapongeza tu hawa Mr. Cap ni kuwapongeza kwa sababu pia tuna kofia zetu zenye chata au logo la taifa letu la Tanzania, lakini kuna kofia ambazo pia zina chata ya vivutio vyetu vya taifa, nazungumzia ambavyo vinapatikana kwenye mbuga za wanyama. Meneja mauzo, mimi nilitaka kujua kitu kimoja. Umetuonyesha kofia nyingi na kofia hizi zote huwa zinafanya vizuri sasa hivi sokoni kwenye duka lenu. Ni kofia gani ambayo mnaweza mkasema hii sasa hivi iko sokoni kwa 100% ambayo Mtanzania kama atainunua hii basi atainunua kwa asilimia kadhaa?
Basi mimi nachoweza kusema kwamba kwanza kwenye plain caps naweza nikakwambia tunafanya vizuri sana kwenye kuuza plain cap, kwa sababu kunakuwa kuna matamasha mbalimbali ambapo na rangi zote tunazo. Kwa hiyo na mtu pia kama atahitaji kufanyiwa embroidery, kwa sababu embroidery wanafanya hapa Tanzania, lakini na sehemu ambapo tunatoa hizi kofia also tunaweza tukawafanyia embroidery kwa mtu ambaye atahitaji kofia kwa idadi kubwa. Tunafanyia embroidery ambayo ni very high definition, yani itatoka embroidery vizuri sana. Lakini kwa pia kwenye riziki ni kugawana. Kwa hiyo kuna Watanzania wenzetu ambao pia wanafanya embroidery na kuna wengine ambao wanaweka kwa rangi, kwa ni the way ambavyo mtu yeye anapenda kofia hii ile aiweke vipi. Na vile vile kwa sasa hivi kofia ambayo ina trend pia ni hii opening cap. Opening cap ina trend sana. Kwa hiyo na hii nayo pia tunazo rangi zote na Watanzania wengi sana wameweza kuzinunua, kama nilivyokuambia, kama kwenye Kilimanjaro Marathon imefanya vizuri sana hii kofia. Tumeuza si chini ya piece 5,500 mpaka 6,000. Kwa hiyo na pia tunawakaribisha sana kwa wingi waje waweze kutuungisha na vile vile nao pia wakafanya biashara, kwa sababu tunafanya biashara kwa wholesale and retail, yani bei ya jumla pamoja na rejareja, na bei ni very very affordable, kila mmoja anaweza kanunua.
Kuna mtu sasa hivi anatutizama na amependa baadhi ya kofia ambazo umezionyesha hapa, anahitaji kufika, yuko Mbagala, yuko Kimara, yuko Mwenge, anafikaje kwenye duka lenu hili?
Okay, kwanza kabisa tuna account ya Instagram ambapo tunapatikana kupitia Instagram, ambapo pale tuna location yetu ambayo tumeiweka. Tupo Msimbazi na Muhonda, opposite na jengo la DDC Social Hall au karibu na benki ya Posta, au pia na karibia na jengo la club, makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi. Kwa hiyo cha kufanya kikubwa, ukiingia kwenye mtandao wa Instagram andika Mr_Cap_shop.
Unaweza ukatupata, na kwa mawasiliano ni 0715 111 600, 0715 111 600.
Na katika baadhi ya kofia zenu nyingine ambazo zinafuata, ukitoa hizi ambazo zimeingia kwenye trend sasa hivi, ni kofia gani ambazo unasema yes, hizi nazo ziko nyuma ya hizi kimauzo?
Hapa tuna Pama ambayo ni Adidas, lakini tulikuwa pia tuna Polo, tulikuwa tuna Armani, Emporio, tulikuwa tuna Jeep, lakini zote zimeshaisha. Kwa hiyo hii wateja wanapenda sana kofia zetu kwa sababu ni 2 in 1. Hapa unaweza ukavaa kama njano, baadaye ukachoka kutokana na nguo yako ambayo unaivaa, ukabadilisha ukavaa nyeusi. Na vile vile ndo the same pia kwa Pama hii nyekundu ambayo unaweza ukaamua kuvaa huku na vile vile ukabadilisha tu ukavaa huku. Na hizi ni kofia ambazo zimefanya vizuri sana kwa sababu tarehe 8 Machi kulikuwa kuna mechi ya mtani wa jadi Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa watu wa Yanga walipenda sana hii ya njano ambapo sometimes walikuwa wanabadilisha wanavaa kwenye nyeusi, na wale wa Simba Sports Club walikuwa wanavaa hii kwa ajili ya kumatch pamoja na jezi zao. Yeah. Na vile vile tuna kofia ambazo wazee wetu pia wanazipenda sana kuvaa, kuvalia suti. Zipo pia hapa tunazo, zinapatikana kwa rangi zote na kwa bei ambayo ni nzuri sana na ndogo, kila mmoja anaweza kanunua.
Neno lako la mwisho kwa wateja wako ambao ndio wamekupa dhamana ya kukaa hapa kama meneja mauzo au meneja masoko.
Mimi ninachoweza kusema kwamba kwa Watanzania kwa ujumla tunaomba tuwakaribishe kwa sababu ni fursa. Tunauza kwa bei za jumla ambazo ni bei ndogo, unaweza ukaja ukanunua na ukaenda kuuza kwa bei ambayo ni nzuri na ukapata faida. Kikubwa ni kwamba kazi ambazo sisi tunazifanya ni kazi ambazo kofia ambazo ni za quality nzuri, alafu na ni kofia ambazo tunaenda na wakati. Kwa sababu kofia yoyote ambayo unaona wasanii wakubwa wanavaa, wakina Lukamba tumavalisha, ukiangalia ukija kwenye mpira Mrisho Alfani Ngasa mteja wetu mkubwa sana, Haruna Hakizimana Niyonzima. Tukienda kwa Simba pale tuna Saidi Ndemla ni mteja wetu mkubwa sana. Na pia kwenye kofia kama hizi, hii mara ya mwisho tumemvalisha mchezaji wa Yanga ambaye alivaa baada ya ile mechi, Bernard Morrison alikuja pamoja na Mrisho Alfani Ngasa akaja kuchukua kofia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu, jisikieni mpo nyumbani, na sisi tunachoangalia ni kwamba bei nzuri, kitu kizuri, ukinunua kofia hapa utakuja tena na tena.
Lolote ambalo tumelisahau kutoka Mr. Cap underscore shop.
Kikubwa ni kwamba hapa tunachoangalia ni quality kwanza. Kwa hiyo ni kwamba tumepokea wateja wengi sana kupitia kwenye akaunti yetu ya Instagram ya Mr_Cap_shop, na pia tunashukuru tumepokea wageni leo hii tena wengine. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wametusaidia sana ni watu wa Taarifa Africa. Na vile vile tuna kofia hapa za chama, kofia za chama ambao ni watu ambao tunafanya nao kazi toka mwaka 2005. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sana sana sana. Tumeweza kuwavalisha waheshimiwa wengi na kofia zote ambazo ulikuwa unaziona kwenye chaguzi zote za Chama cha Mapinduzi ni sisi ndo ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Yeah.
Ebana, vizuri sana. Taarifa Africa TV leo tulikuwa dukani kwa Mr underscore Cap underscore shop maeneo haya Kariakoo. Dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba biashara yao inawafikia Watanzania wengi ambao tunafanya nao kazi kwa kutusikiliza, kwa kuwa wametuamini na sisi tunajiaminisha zaidi kwa kukuletea bidhaa zilizokuwa bora. Lolote la mwisho ambalo tumelibakiza,
Mimi nachoweza kusema kikubwa, karibuni sana. Mkifika hapa jisikieni mpo nyumbani. Kwa delivery tunafanya kwa masaa 24, hakuna longolongo, mzigo wako unaupata kwa wakati, na yani malipo kisha yafanya, mzigo wako unafika kwa wakati mwafaka, hakuna longolongo.
na tuzungumze kidogo hili kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, sababu watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kinyume. Nyinyi mna akaunti yenu, lakini kuna mwingine pia akafungua akaunti yenu. Nataka uwaweke wazi, mna akaunti ngapi za Instagram?
Sisi account ya Instagram tulionayo ni moja ambayo ni Mr_Cap_shop, ndio ambayo tupo nayo, na ndio maana nimesema kwamba kwa wateja wetu ambao wataona bidhaa zetu, kuna namba za simu ambazo tumeziweka pale. Delivery tunafanya ndani na nje ya nchi. Kwa mfano Jumatatu tuliuza kofia nchini Rwanda. Kwa hiyo yule alituma fedha, baada ya kutuma fedha tukaenda kwenye usafiri pale tukamtumia, na Jumatano akatupigia simu kwamba anashukuru ampokea mzigo. Kwa hiyo sisi katika biashara ni uaminifu kwanza, kitu kizuri, na mteja wetu aweze kunufaika yani fedha ambayo anaitoa na kile kitu ambacho anakichukua aridhike.
Bana, hatuna la ziada kutoka hapa Mr_Cap_Shop TZ. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV. Kama una lolote lile, kuna kofia yote umeipenda, usichoke kudropisha komenti yako chini ya video hii hapa, alafu sisi tutawasiliana nao pia. Au ukiona ni mazito na simu yako ina page ya Instagram, ingia pale, andika Mr_Cap_Shop, alafu unakutana nao pale na bidhaa kibao na namba za simu zipo, mkafanya mawasiliano, mkafanya biashara. Biashara ni muhimu sana, na hali ya hewa sasa hivi inaruhusu kuvaa cap ili uendane basi na mazingira. Hii hapa ni Taarifa Africa TV.